Mara ya kwanza mimi nakuona ilikuwa nadhani mwaka 2004. Na mimi nilikuwa kijana mdogo. Sasa naona huyu bwana mdogo huyu anazungumza, alafu anaenda kumchallenge waziri wa kilimo kwamba sijui kama naeleweka. Yaani Mnyika ulikuwa ukimwangalia ni kijana mdogo sana alikuwa, alafu anakwenda anasema mimi naenda kugombea ubunge Ubungo kwa waziri wa kilimo Charles Keenja. Mimi binafsi nikasema jamaa yuko sawa sawa. Anyway, lakini tunaye John Mnyika.
In fact gazeti la Citizen baada ya kutangaza nia ya kugombea ubunge wakachora katuni kwamba kuna mtoto ananyonya chupa ya maziwa, alafu wakaandika pale kwamba John Mnyika ametangaza kugombea ubunge, wakaandika kwa Kiingereza pale, "Kids have rights for political post."
Kwa hiyo Mheshimiwa Mnyika, mimi ninaamini mimi ni miongoni mwa watu ambao walistaajabu sana kuona kijana kama wewe mdogo kabisa, lakini ulikuwa na courage ya kugombea ubunge na kumuona huyu waziri hatendei haki nafasi yake na wewe unaweza. Ningetaka kwanza tuanzie hapo. Nini kilikusukuma wakati ule mpaka ukaona huyu waziri mimi nikapambane naye, nimuondoe madarakani nikakae mimi?
Ilianza mbali kidogo.
Okay.
98 mimi ndo nimaliza form 4 kwa maana ya kufanya mitihani ya form 4. Mitihani yetu ikavuja ya form 4 karibu nchi nzima. Kwa mitihani ikafutwa na kurudi Kufanya mwaka 99.
ikarudiwa nadhani mwaka uliofuata. Ndio.
Kile kipindi ambacho tunasubiri kurudi kufanya mitihani tena, siku moja nikaona kwenye gazeti moja tangazo, kuna mjadala umeitwa pale British Council na taasisi moja ya vijana ilikuwa inaitwa National Youth Forum. Kwa nikaenda kwenye ule mjadala. Sasa niliposhiriki ule mjadala na nikatafakari kuvuja kwa mitihani, nikatafakari mambo mengine ambayo yalitokea nilipomaliza darasa la saba hapa Mbuyuni, Dar es Salaam, nikaona kuna shida kwenye masuala ya uongozi na kunahitaji mabadiliko. Kwa nikataka kata shauri ya kurudi kufanya harakati.
Okay.
Kwa hiyo nilipomaliza, matokeo yalipotoka ilikuwa natakiwa kupangiwa special school, lakini nikaenda wizarani nikaomba wanipangie Tambaza Dar es Salaam. Wakati huo huo niweze kuendelea na harakati.
Okay.
Kwa nikawa nasoma sekondari form 5, form 6, wakati huo tunaendelea na harakati, ndio tukashiriki kuanzisha Tanzania Youth Vision Association. Tukashiriki kuanzisha Tanzania Student Networking Program. Wakati tunaanzisha, mimi ndio nilikuwa mwanafunzi pekee wa sekondari.
Tanzania
Students Networking Program, TSNP.
Okay, TSNP.
Wakati mimi nikiwa Tambaza. Tukaanzisha na wakina Zito na wakina Halima, wao wakiwa chuo kikuu, mimi nikiwa shule ya sekondari. Baadaye tukakutana Mlimani. Sasa wakati wa taasisi ya National Youth Forum, kati ya mambo ambayo tulikuwa tunafanya ni kusukuma mabadiliko fulani fulani. Kuna wakati tukaenda Dodoma kukutana na wabunge. Kwa hiyo nikatoa mada kwa wabunge, nadhani ilikuwa 2001, inaitwa Towards a More Functional Education in Tanzania. Nikakutana na wabunge na mawaziri. Nilivyoona aina ya wabunge, mawaziri tuliokuwa nao wakati huo, nikasema kumbe hata mimi naweza kuwa mbunge, naweza kuwa waziri. Kwa kutoka wakati huo nikawa nimekata shauri, lakini sikujiunga moja kwa moja na chama chochote cha siasa.
Okay.
Uamuzi wa kujiunga na chama ulikuja mwaka 2003. 2003 niliitwa, wakati huo nikiwa mwenyekiti wa Tanzania Youth Vision Association. Maana kwanza nilikuwa katibu, baadaye mwenyekiti. Mzee Bob Makani alikuwa mwenyekiti wa Chadema wakati huo.
Okay.
Katika hizi harakati za NGO za vijana, tushafanya kazi na vijana wa vyama vyote, tulikuwa tunafundisha vijana wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo ile exposure nadhani ikapendekezwa nije nifanye uchambuzi wa sera za Chadema hasa kwenye masuala ya vijana. Kwa nikaandikiwa barua na mzee Makani, wakati huo alikuwa mwenyekiti, lakini kwa mapendekezo ya mwenyekiti Freeman Mbowe wakati huo hakuwa mwenyekiti. Kwa kwenda Landmark pale tukachambua sera. Kwa hiyo maana hii haya mageuzi ya ndani ya Chadema yalianzia pale 2003. Kwa wakati wa kuchambua nikapendekeza kwamba ili Chadema iweze kukua ni lazima ifumue katiba yake, itengeneze vyombo, hasa wakati huo nilikuwa nazungumzia vya vijana na wanawake wajitegemee, isiwe tena kamati ndani ya chama. Kwa hiyo vijana tulikuwa tunataka baraza huru la vijana, kwa sababu Chadema ilianzisha baraza la vijana, Alianzisha baraza la wanawake.
Wakati huo unaishauri Chadema, haukuwa mwanachadema?
Sikuwa mwanachama, sikuwa mwanachama 2003.
Okay. Okay.
Kwa baadaye mwenyekiti Mbowe, wakati hakuwa mwenyekiti, mwenyekiti alikuwa Mzee Makani, akanifuata akasema, sasa wewe umetoa mapendekezo, mwisho wa siku nani atayatekeleza? Kwa hiyo kwamba tunakushawishi ujiunge na Chadema, alafu simamia hayo mabadiliko.
Chadema.
Nikasema wakati huo ilikuwa mgumu sana kujiunga na vyama kwa sababu tulikuwa tunakosoa kosoa sana vyama wakati vya upinzani na vyama vyote kwa ujumla. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba nijiunge niwe mkurugenzi wa vijana wakati huo bila kuwa na kadi ya wanachama. Kwa hiyo nikajiunga kwa maana ya kupewa jukumu la kuwa mkurugenzi wa vijana. Kwa mimi nilikuwa mkurugenzi wa vijana 2003 kusaidia chama, sina kadi ya wanachama. Nimekuja kuchukua kadi ya wanachama 2004 na ndio nikaandikiwa barua na Dr. Slaa rasmi ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa vijana, na ndio nikafanya press conference ukumbi wa idara ya habari Maelezo 2004, ndio nikatangaza kwamba najiuzuru wenyekiti wa Tanzania Youth Village Association ili taasisi ile isihusishwe na siasa, najiunga na Chadema, na 2005 nitagombea ubunge jimbo la Ubungo. Kwa the rest ni yaliyotokea baada ya hapo ni historia.
Mimi nina maswali mengi sana kukuuliza, na kama alivyosema naibu, una vitu vingi tokea kuwa best student wa Tanzania, yule mwanafunzi bora kabisa. Jamani, chama chetu, katibu wetu mkuu aliwahi kuwa mwanafunzi bora katika wanafunzi wote wa Tanzania. Naam? Tanzania One, yes, Tanzania One. Kwa hiyo mimi binafsi na maswali mengi, lakini leo kwa maslahi ya muda tupitishe, na bahati nzuri Mheshimiwa Dr. Slaa amekuchongea sana hapa. Anasema wakati mabadiliko yanatokea kuna kijana wake mwandani wake ndo alikuwa kama gia anamsukuma nenda huku nenda huku, ambaye huyo mtu akamtaja ni John Mnyika. Kwa nini Dr. Slaa alikuamini kwa kiwango hicho wewe?
Kwanza mimi nipokee kwa shukrani na unyenyekevu imani ambayo Katibu Mkuu Mstaafu Dr. Slaa ameionyesha kwangu, na sababu za kwa nini anaweza kaeleza yeye zaidi. Ila niseme tu kwamba nashukuru Mungu kwamba nilipata bahati ya kuaminiwa na viongozi waliokuwa wanaongoza chama wakati huo, kwa maana ya mwenyekiti Freeman Mbowe na katibu mkuu Dr. Slaa. Kwa hiyo nikapewa ukurugenzi, na sisi wakati huo, nasema sisi kwa sababu tulikuwa vijana kadhaa. Upande mmoja nilikuwepo mimi, upande mwingine alikuwa Zitto. Tulitoka kwenye harakati za vijana, tulikuwa tunasukuma mabadiliko nje ya siasa, kwa tukaamua kuingia kwenye siasa. Kwa zile mbinu za kuendesha harakati nje tukataka kuchangia kuziingiza ndani katika mageuzi ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya Chadema. Kwa hiyo ule utaalamu tuliokuwa nao, kwa sababu mimi nimeanza harakati mwaka 99. Kwa by the time naingia kuwa mkurugenzi, kutangazwa rasmi kwa umma kuwa mkurugenzi 2004 au 2003 nilipoanza kuwa mkurugenzi, kulikuwa kuna miaka kama mitatu minne, pamoja na masomo, pamoja na kila kitu ya kufanya harakati na kupata huo uzoefu. Kwa hiyo uzoefu huo tukauhamishia. Na kitu cha kwanza ambacho tulikipendekeza kwa chama ni kwamba chama kitengeneze mpango wa miaka 5 wa chama. Chama kisifikirie hapa peke yake, kiangalie ramani ya miaka 5 mbele. Kwa tukaingiza mapendekezo kwamba chama kitengeneze kitu kinachoitwa strategic plan, mpango mkakati wa miaka 5.
Mitano.
Kwa hiyo mpango mkakati wa kwanza kabisa wa miaka 5 wa chama, mimi na Zitto ndio tulikuwa facilitators. Yani viongozi wengine walikuwepo wote, wazee hawa, Mwenyekiti Mbowe, Dr. Slaa na wazee wengine walikuwepo wakati huo, lakini wakatupa sisi jukumu la kuendesha majadiliano na kuandika huo mpango wa miaka yaliyokuja kufanyika baadaye. Na safari ya hayo mageuzi haikuanzia hiyo 2006 yenyewe. Naweza kusema ikaongezeka nguvu 2004, lakini ikakua sana 2005. Dada Suzi amezungumza mfano mmoja ambao kweli ni reality iliyokuwa imetokea, kwamba tunaenda kwenye kampeni, tunaenda kugombea na tunasimamisha mgombea urais kwa mara ya kwanza, na Kuna kitu wengi hawakifahamu, pengine siku moja Dr. Slaa anaweza akizungumza kwa kina sana. Wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa 2005, mgombea urais ambaye at least timu ya viongozi ilikuwa inafikiri, kwa sababu wakati huo chama kinasimamisha mgombea urais kwa mara ya kwanza, hakuwa Freeman Mbowe, hakuwa mwenyekiti Freeman Mbowe.
Okay.
Alikuwa marehemu Profesa Mwesiga Baregu.
Okay.
Na tulikaa kabisa vikao na tukawaza kwamba Profesa Baregu awe mgombea, na kuna maamuzi yakafanyika kabisa, na tukapanga mpaka mkutano na waandishi wa habari
ili atangaze
nia. Siku ile tunakwenda sasa kwenye makao makuu FIPA pale ili profesa atangaze kugombea. Profesa akaja mapema akatuambia familia yake imemshauri asigombee. Sasa tushakubaliana kwamba 2005 Chadema isimamishe mgombea urais. Mgombea ameshauriwa na familia na tukaheshimu uamuzi wake. Tukakaa kikao kikali sana pale makao makuu ya chama, kikali sana, kikali kweli kweli, na baadaye tukahusisha wazee. Katika kile kikao vijana tuliokuwepo wakati huo tukamwambia mwenyekiti Mbowe, wakati huo ni mwenyekiti, sasa kama Profesa Baregu hagombei, hili jukumu hili inabidi ulibebe wewe kama mwenyekiti wa chama.
Hakuna namna nyingine.
Hakuna namna. Mwenyekiti aligoma sana, lakini tukawa very adamant na tukahusisha wazee, tukamhusisha mzee Mtei na wazee wengine, tukawa mambo yakafanyika mengi mpaka baadaye mwenyekiti akakubali kugombea, lakini akasema tufungue milango na wengine wajitokeze. Kwa hiyo ndio tukatangaza watu wachukue fomu na watu wakajitokeza wakagombea watu kadhaa, na chama kikatumia mfumo ule wa primaries kama wa Marekani, kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali, watu kupiga kura kwenye maeneo, mpaka baadaye watu wakachujwa, mpaka tukafika mwisho wa siku yakabaki majina mawili mwishoni kabisa, la Maulidi Anacom na mwenyekiti Freeman Mbowe, na hatimaye baadaye mwenyekiti akateuliwa kwa mgombea. Sasa tulipotaka kuingia kwenye kampeni sasa, mazingira ya kisiasa ya chama, kuna vikwazo vingi vilikuwepo. Moja, bendera ya chama imesaidia chama toka kimeanzishwa, lakini ikawa bado ina changamoto zake. Pili, rangi zenyewe za chama na branding yake ikawa na changamoto zake. Kwa hiyo tukafanya uamuzi wa, ukiangalia mabango ya kampeni ya wagombea wa Chadema 2005, mabango ya Chadema ya wagombea ilikuwa nyuma kuna bendera ya Tanzania, Sio ya chama.
sio ya chama.
Yaani mgombea sura yake nyuma kuna bendera ya taifa. Kwa hiyo ikazusha mgogoro mkubwa wa kisheria na wakawa wanataka kutuzuia tusitumie mabango. Lakini wakati huo mkurugenzi wa sheria wa chama alikuwa Tundu Lissu. Akasimama kidete akatoa hoja za kisheria, tukafanikiwa. Kwa hiyo tukawa na kampeni, mabango yana mvuto kwa sababu ya kuongeza ile bendera ya taifa na ikawa inaonekana kwa mbali sana. Sasa baada ya uchaguzi tukasema sasa tutibu hili tatizo. Lakini tukasema kwamba bendera na rangi za bendera sio swala la urembo tu, sio swala la mvuto, ni lazima zibebe maana. Kwa sasa tukaanza kujadiliana kama tunabakisha rangi ya bluu bahari na nyeusi, tunataka kuongeza rangi nyingine, ziwe ni zipi, kwa sababu zipi? Kwa kisayansi ya rangi ikapendekeza nyekundu na nyeupe, lakini sasa tukajadiliana misingi gani ya kichama itabebwa na hizi rangi, ili rangi zisiwe urembo, ziwe ni sera, ziwe ni ujumbe. Kwa hiyo nikakabidhiwa jukumu la kufanya drafting ya tafsiri ya rangi za bendera ya Chadema. Tuka maintain hii rangi yetu ya bluu bahari kama ishara ya haki, rasilimali maji na ishara ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ambayo inaunganishwa na bahari. Tuka maintain hii nyeusi kama ishara ya Uafrika, utu wa Afrika, watu na falsafa yetu ya nguvu ya umma. Tukaongeza nyeupe kama ishara ya ukweli, uwazi, uadilifu na amani, na tukaongeza nyekundu kama ishara ya kuwakumbuka mashujaa wote waliojivusha taifa katika mapambano ya kupinga ukoloni, wakati wa ukoloni na baada ya ukoloni, kwenye madai ya demokrasia ya vyama vingi, kwamba tuwakumbuke mashujaa ili tukiona rangi nyekundu iwe chimbuko la uzalendo wetu. Kwa hiyo chama kiwe chama cha watu wazalendo, chama cha watu majasiri, chama cha watu mashujaa. Sasa tutambua kwamba kuna watu walikufa kwa ajili ya struggle mbalimbali. Kwa hiyo tukaingiza kwenye kanuni ya chama. Ukisoma kanuni ya 1.3 ya kwenye kanuni ya chama, utakuta hiyo tafsiri za rangi na muundo wa bendera, uka separate hizi rangi na ufito wa T ambao tukautafsiri.
Siri kwamba ni herufi ya kwanza ya Tanzania. Kwa tukatengeneza bendera ikaongezeka mvuto, uzuri, urembo, lakini at the same time ikawa inatukumbusha misingi ya kisera ya kiuongozi na ya kiutendaji katika chama. Kwa hayo yalikuwepo kama sehemu ya hizo reforms au mageuzi na ule mpango ulikuwa na mambo mengi, ndio tukapendekeza kuwe na mabaraza, kuwe na kanda. Uchaguzi wa 2005 tulikuwa na kauli mbiu ya uchaguzi. Sasa kila uchaguzi huwa tunakuwa na kauli mbiu fulani inayobeba ilani. Kama ambavyo wakati wa mgombea urais akiwa mwenyekiti Lissu, tulikuwa tunasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kwa mara ya kwanza tuliposimamisha mgombea urais tulifanya utafiti, tulifanya focus group discussions, na tukatuma watafiti huko mtaani, tukagundua kwamba kauli mbiu ambayo tuende nayo wakati huo ni mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Kwa tulipomaliza uchaguzi wa 2005, kati ya mambo tukayafanya ni kuingiza hiyo kauli mbiu kuwa sehemu ya salamu za chama, hiyo kauli mbiu ya uchaguzi, ili permanently Chadema hiyo inatafuta mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Sasa kuna historia moja kidogo katika siku tunaizindua hiyo kauli mbiu. Tumekubaliana kwenye kikao kwamba kauli mbiu ya Chadema vema ibaki kwamba ndio ya kwanza, Chadema vema. Alafu sasa tunataka kuingiza mabadiliko. Tukakubaliana kwa sababu mtu anasema Chadema ananyosha vidole viwili, alafu ndio aitikia vema. Ile kauli mbiu ya mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli, ili izibadilishwe ionyeshwe ishara ya ngumi. Mtu akisema Chadema akinyosha vidole viwili iwe vema, Chadema ameonyesha ngumi iwe mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Sasa wakati huo kamkabidhi mkurugenzi wakati huo Benson aende kuintroduce salamu. Alipofika pale akasahau hiyo sequencing. Kwa hiyo
Kwamba inaanzia wapi inaishia wapi.
Hiyo ishara, yani kwamba anza vidole viwili alafu ya pili ni ngumi. Kwa hata kama mtu akisema Chadema mara moja lakini akinyoosha ngumi unasema mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli. Ndio distinction. Yeye akaintroduce akasema Chadema ya kwanza vema, Chadema ya pili mabadiliko ya Kwa sasa imebaki ndio organizational culture, lakini spirit ya mwanzoni haikuwa hiyo.
kweli na uhuru wa kweli.
Lakini kubwa lingine ambalo lilifanyika ni kwamba katiba ile ya mwaka 2006 ambayo ilikuwa ni katiba ya 2004 ilikuwepo wakati huo. Ilikuwa imeweka falsafa na itikadi pamoja, kwamba Chadema ni chama kinachoamini kwenye falsafa na itikadi ya nguvu ya umma, people's power. Walichanganya pamoja falsafa na itikadi. Lakini falsafa na itikadi ni vitu viwili tofauti. Falsafa inahusu fikra, itikadi inahusu imani. Kwa kimoja kinatawaliwa zaidi na akili, kingine kinatawaliwa zaidi na moyo na hisia. Na vinatofautiana kimisingi. Kwa sasa tukataka kutenganisha falsafa na itikadi. Kwa ikaundwa kamati ndogo kwa ajili ya kazi hiyo. Mwenyekiti wake alikuwa Profesa Mwesiga Baregu na mimi nikafanywa kuwa katibu wa hiyo kamati ya kuandika kutenganisha kati ya itikadi na falsafa. Kwa ile sehemu ya 3.1 kwenye katiba ya chama tukaibakisha kama ilivyo. Tukarekebisha kidogo sana falsafa ya nguvu ya umma. Ile ilikuwepo toka katiba ya 2004. Tukaandika sehemu mpya kabisa kwenye katiba, ibara ya 3.2 kuifafanua itikadi ya Chadema. Kwa hiyo tukaandika kwenye katiba kwamba Chadema ni chama cha mrengo wa kati, na tukaiweka misingi 12 ya itikadi ya mrengo wa kati. Kama tunavyosema sisi ni center party, misingi yake ni ipi? Kwa hiyo kwenye uchumi tukasema tunaamini katika soko huria, sio soko holela, kwamba watu wa njia za uchumi ziwe huru, lakini bila kupoka mamlaka ya dola ama pale uchumi haufanyi vizuri au kuna umuhimu wa kulinda maslahi ya umma. Kwa hiyo tunaamini katika soko huria, sio soko holela. Tunaamini katika familia kama taasisi muhimu kwenye jamii. Tunaamini katika kujenga taifa lenye kutoa fursa kwa watu. Kuna misingi ile 12. Tunaamini katika uhuru kwa chini ya sheria zilizo za haki. Tunaamini katika chama chenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Tunaamini, tukaweka ile misingi, na tunaamini katika kujenga nchi ambayo kuna nafasi ya imani katika kujenga maadili bila kuifanya dini kuwa sehemu ya dola. Kwa hiyo kwamba Chadema inaamini watu wake wana dini, lakini chama hakina dini. Nchi haina dini, lakini watu wana dini, na dini zinasaidia kwenye kujenga imani. Kwa tukaweka hiyo misingi mbalimbali ambayo mimi kwa maoni yangu kati ya maeneo ambayo katika hii miaka 20 hatujaweza kuyaeneza vya kutosha ni itikadi yetu. Tumeweza kuieneza falsafa kwa sababu tumeifanya kuwa salamu. People's Power inabeba falsafa ya nguvu ya umma, kwamba umma ndio wenye mamlaka, umma ndio wenye maamuzi, umma ndio wenye kunufaika na rasilimali. Imeeleweka sana. Lakini inapokuja itikadi ya mrengo wa kati na misingi yake, ambayo kwa maoni yangu inatofautisha Chadema na vyama vyote kabisa na ina misingi ya pekee sana, bado hatujaweza kuieneza vya kutosha na kufanya watu wakafahamu, kama ambavyo ilikuwa kwa wakati wa tano wanasema ahadi za mwanatano, basi mtu aseme misingi 12 ya itikadi ya mrengo wa kati. Kwa hiyo tuna itikadi hiyo, lakini kimataifa sasa tukajiunga na jumuiya ya vyama ambao vinachanganya vyama vya mrengo wa kati na mrengo wa kati kulia, wako chini ya International Democratic Union kimataifa, na hapa Afrika Democratic Union of Africa. Lakini sisi ni Center Party. Kwa kweli haifanyika mambo mengi. Sasa kuna msemo mmoja unasema pictures au a picture speaks thousand words, kwamba picha inaongea maneno elfu. Kwa heshima ya kumbukumbu hii lazimika kwenda kutoa katika maktaba ya ndani sana ya chama albamu hii ambayo itapita itazunguka. Hii albamu hii ni ya matukio, ni ya matukio yaliyotokea PTA tarehe 13 August 2006.
Agosti.
Kwa hiyo utaona albamu itapita na picha zinaweza kupigwa tu watu wakasambaza kwa kadri watakavyowahi huru tu kuzipiga picha. Utaona kwamba hii albamu ina kama awamu mbili za chama. Mkutano mkuu wa chama wa PTA ulianza kama mkutano mkuu wa Chadema ya zamani. Kwa ulianza mkutano mkuu ambao bendera ilikuwa inapepea ni ya zamani, mapambo ni ya zamani, t-shirt ambazo wajumbe walivaa ni za zamani. Alafu ule mkutano mkuu sasa ukajadili hayo mabadiliko, ukaijadili katiba mpya ya chama, ukaipitisha. Alafu mkutano mkuu ukajigawa katika mikutano mikuu mitatu. Ya kwanza kabisa mkutano, shukrani, asante. Mkutano mkuu wa kwanza wa wazee. Kwa hiyo kwenye picha utaona mzee Masinde anaongoza wazee wenzake na Balozi Ngaiza marehemu, wote wawili kwenye kupitisha ule mwongozo wa wazee, na mtaona baadhi ya wazee waliokuwepo siku hiyo wakawa mkutano mkuu wa kwanza wa wazee. Wakati kikao cha wazee kinaendelea, kikao cha wanawake kikawa kinaendelea pembeni. Kwa mtaona wakina mama nao na walikuwa wanaongoza ile session ya wakina mama kupitisha mwongozo wa kwanza wa BAWACHA, nao wako pembeni pale. Na wakati huo huo pembeni kuna mkutano wa vijana na wenyewe ukawa unaendelea. Sasa ukiangalia kwa mfano tukio la vijana la jana lilivyokuwa kubwa vile, au mkutano mkuu wa vijana, alafu ukiangalia ile mikutano mikuu ya kwanza ya vijana, unaweza kuiona hiyo safari ya ukuaji wa chama kwa miaka 20 iko humu Ilivyokuwa ngumu.
Ilivyokuwa ngumu.
Alafu baada ya hiyo mikutano mikuu kupitisha miongozo ya mabaraza, mkutano mkuu ukarudi upya tena sasa. Sasa ukabadilika ukawa mkutano mkuu mpya. Rangi zikabadilishwa ukumbini, mapambo, sare za watu wengi zikabadilika, zikawa sasa za hizi za bendera mpya, bendera mpya ikapandishwa pale. Msajili wa wakati huo John Tendwa akiwa anashuhudia zoezi ile, mtaona humu kwenye picha hiyo story nzima. Na ndio siku hiyo kadi maalumu zikauzwa. Daktari alichukua kadi namba 42, zilikuwa zinauzwa kwa mnada. Mimi nilichukua kadi namba 80 sawa sawa na mwaka wangu wa kuzaliwa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inauzwa kadi kwa mnada pale, kwa hiyo kadi mpya zikauzwa. Kwa hiyo ilikuwa tukio la pekee sana kwa mtu ambaye aliona na kuwekwa bango kubwa kwamba tumezindua Tumaini Jipya. Kwa mtu ambaye alikuwa anaona wakati huo, alikuwa anaona ni tendo tu. Lakini kumbe ile transformation, ile katiba mpya, bendera mpya, mabaraza kuanzishwa, kanda kuanzishwa, muundo wa chama kubadilishwa, ilitengeneza sasa misingi ya vuguvugu lililofuatia baadaye mpaka Chadema ikatoka kutoka kuwa Tumaini Jipya mpaka kuwa Tumaini Kuu. Mtakapopita hii album mtaona mpaka baadhi ya waalikwa waliokuwepo wakati huo. Mtamwona Bashiru Ali Kakulwa alikuwa ametoka kama anawakilisha chuo kikuu, kina Kitila Mkumbo. Kuna watu, kuna historia kubwa nzuri na historia mchanganyiko nzuri yenye changamoto.
Lakini picha zitazungumza mengi mengine na historia ni kitu muhimu sana kwenye kujenga misingi ya wakati uliopita, wa sasa na ya baadaye. Kwa hiyo kwa ukubwa hili tukio, iseme tu kabla hujaendelea. Leo nilitamani sana nipate salamu za mwenyekiti Tundu Lissu kuhusu hili jambo. Lakini kwa kuna msiba wa mama yetu Florence Kasilima, mweka hazina wa Bazecha, kwa nikalazimika kutoka mapema mahakamani na nikawaomba Dr. Nshala na mwanasheria mkuu pamoja na mwenezi wa BAWACHA Aisha Machano wamfikishie ujumbe mwenyekiti juu ya tukio hili, ambaye naamini angefurahi sana kuwepo hapa leo kwa sababu na yeye alikuwepo kama sehemu ya ule mkutano wa 2006. Hakupata wasaa wa kuzungumza naye kwa kirefu, lakini walivyofikishia ujumbe, kwanza ameshukuru sana kwa tuzo ambayo BAVICHA walimpa jana, na kwa tukio la leo neno lake kubwa ametuambia good luck, kwa ametutakia heri sana ya siku ya leo.
Wow.
Kwa sababu historia hii ya ukuaji wa miaka hii, uzinduzi mpya wa chama na huwezi kuitenga na Dr. Slaa ambaye alikuwa katibu mkuu wakati huo na mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti wakati huo. Nilimtafuta mwenyekiti Freeman Mbowe leo kwa simu, mwenyekiti mstaafu. Nikamwambia tuna tukio leo la kumbukumbu ya chama kuzinduliwa upya, una neno gani? Na nilizungumza naye kwa simu, kwa hiyo nikaandika kwenye notebook. Ko nitasema kile ambacho aliniambia kwenye simu.
Okay.
Ni milestone ya transformation ya Chadema iliyojengwa kutoka Chadema ilipoanzishwa 1992 na kusajiliwa 93. Tumepita hatua mbalimbali nzuri na ngumu, tumejifunza. Ni 20 years of a learning curve. Niko bahi, hongereni nawatakia heri. Kwa hizi ni salamu za mwenyekiti Freeman Mbowe. Na tambua vivyo makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche angekuwa pamoja na sisi, lakini baada ya siku ya vijana ile alibaki Dodoma kwa ajili ya kukutana na wenyeviti wa mikoa, kwa kuna shughuli nyingine kule ambayo inaendelea. Na natambua kwamba siku ya leo ingekuwa vyema sana makamu mwenyekiti Zanzibar angekuwepo na alipaswa kuwepo, lakini amepata changamoto, ameshindwa kuja. Kwa sababu mkiangalia hiyo album mtakuta makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Saidi Mzee wakati alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa sehemu ya hiyo historia. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba yale mageuzi yaliyofanyika wakati huo na mpango wa miaka 5 yaliyotokea baadaye, kwa mtazamo wa nje watu wangeweza kusema ni matukio, lakini kumbe ni mambo ambayo yalitafakariwa. Baada ya hapo sasa tukachukua ajenda kuu kubwa tatu: kupinga ufisadi, kutetea rasilimali za taifa, of course na mabadiliko ya mfumo wa utawala ikiwemo katiba mpya, kwa sababu ilani ya uchaguzi ya 2005 kauli mbiu ilikuwa mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli, lakini kuna maneno yalikuwa ndani ya ilani inasema mabadiliko ya kweli hayawezi kuletwa na mafisadi wale wale wa chama kile kile chenye uoza ule ule wakiendeleza yale yale kwa ari, kasi na nguvu mpya. Hayo maneno yalikuwa kwenye utangulizi wa ilani. Kwa hiyo msingi ukawa na mabadiliko na kunaanzia na mfumo wa utawala. Tulikuwa tunazungumza kuhusu sera ya majimbo, kupeleka madaraka kwa wananchi na katiba mpya na kupinga ufisadi ambao ulikuwa umekithiri na kutetea rasilimali za taifa hasa kwenye madini. Kwa hiyo operation ikaanza na kwa njia mbalimbali, baadaye ndio yakazaliwa ya kashfa ya EPA, kashfa ya Buzwagi. Tukafanya operation moja kubwa sana wakati huo ya kutetea rasilimali za taifa mpaka ikaenda Septemba 15 pale 2007 Mwembe Yanga kukasomwa orodha ya mafisadi. Ndani mule ya mpango kulikuwa kuna fikra za kufanya operation, tukaanza operation mbalimbali mpaka baadaye kazaliwa Chadema ni Msingi, baadaye Operation Sangara, baadaye Movement for Change. Kwa safari ikaendelea ya hatua kwa hatua. Kwa mimi ukiniuliza nitakwambia tumepiga hatua hiyo ya miaka 20, lakini tuna kazi ya kwenda mbele mbali zaidi. Katiba mpya ya chama imesaidia kukikuza chama kilipofikia. Tumeshatoka sasa kwenye kufanya mabadiliko ya ndani ya katiba mpya ya chama. Sasa hivi Tuna jukumu kubwa kweli kwa Watanzania la kufanya mabadiliko ya katiba ya nchi. Kwa hiyo historia ya miaka 20 itupe nguvu zaidi ya mapambano ya mbele, na mimi naliona Baraza Kuu lijalo la chama kama mwendelezo wa nguvu zaidi ya mapambano ambayo yalianza uchaguzi wa ndani ya chama tarehe 21 Januari 2025, baadaye msimamo wa no reform no election, baadaye katokea mengi Oktoba 29 na kuendelea. Chama kime maintain position na sasa tunakwenda kwenye operation katiba mpya, Free Tundu Lissu, operation katiba mpya, haki za watu na operation mbalimbali ambazo sasa tunatoka kutoka kwenye katiba ya chama, sababu ni chama chenye msingi wa kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Sasa tunahangaika na katiba ya nchi. Wakati tunafanya hizi reforms au zinafanyika hii transformation 2006, Chadema ilikuwa inaonekana kama chama kidogo cha upinzani ukilinganisha na NCCR ilikuwa imeshashuka, lakini ukilinganisha na CUF kwa matokeo 2005 Chadema ikawa chama cha tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni tumaini jipya. Chadema imezinduliwa kama tumaini jipya, lakini tumaini jipya chama cha upinzani au chama cha upinzani. Miaka 20 chama kimekuwa sio tena chama cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Kwa hiyo ni kazi sasa ya kizazi cha sasa cha Chadema kuipeleka Chadema mbele zaidi. Ukiniuliza mimi kwa tathmini yangu, Chadema kwa sasa imekuwa na vizazi vitatu. Kizazi cha kwanza cha waasisi Edwin Mtei, Bob Makani, miaka 10 ya kwanza ile ya kwao ya wenyekiti wenye viti hao wawili, uasisi wa chama na kuweka misingi. Alafu kikaja hiki kipindi cha miaka hii 20 cha chama kuamka, mwamko wa chama na ujenzi wa chama ngazi za chini, utambulisho wa chama na kadhalika. Kwa mwenyekiti Freeman Mbowe alikuwa mwenyekiti wakati huo, katibu mkuu Dr. Slaa, sisi wengine tulikuwemo humo kama wasaidizi na ilikuwa timu ya watu wengi tukafanya hiyo kazi. Kimefika hapa kilipofika. Changamoto kubwa sasa ni hiki kizazi cha tatu cha Tundu Lissu, John Heche na wengine wengi wote mlioko hapa. Kizazi hiki sasa kuitengeneza Chadema ambayo miaka 20 ijayo au 10 ijayo wakikaa ukumbini huku watakumbuka, ilikuwa mwaka 2026 tulipokumbuka miaka 20 iliyopita tukatengeneza ramani ya miaka mingine mbele, kimatendo kwa mmoja mmoja, lakini kichama vile vile. Kwa hiyo hili nalo naamini Baraza Kuu lijalo italifanya, kwa sababu na tumaini kati ya mambo ambayo Baraza Kuu linapaswa kuyatafakari, kwa sababu ndio jambo liko kwenye katiba, ni kufikiria mpango wa miaka 5 wa chama. Kwa kama mpango wa kwanza wa miaka 5 wa kwanza 2006 2011 ulipofanya transformation hiyo, mpango huu sasa naamini utakwenda kufanya mambo makubwa zaidi, iwe ni wa mitatu, mitano au kwa muda wote ambao Baraza Kuu litapanga. Sasa nisiingilie mambo ya Baraza Kuu kwa sababu Baraza Kuu ni la kamati kuu, lakini niseme tu kwamba tunakutana wakati ambapo tunakumbuka historia ya nyuma, lakini tutafakari zaidi historia ya sasa na historia ya mbele na maono na mipango ya mbele ya chama.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, umezungumza mengi. Wewe ndio mtendaji mkuu wa chama. Tokea mwaka 2006 Agosti 13, zimepita Agosti 13 nyingi sana, takriban 20 kama sio 19. Hatukuwahi kuwa na tukio kama hili. Kwa nini leo unataka utupe message gani wanachadema na Watanzania?
Mambo mawili tu. La kwanza, naamini hili tukio la 13 August halipaswi kuwa tukio la kila mwaka la chama kizima, pamoja na upekee wake. Inapaswa iwe ni zaidi moja kumbukumbu ya mabaraza. Sababu tarehe 13 August ndio mabaraza ya chama yalizaliwa. Ndio BAVICHA ilizaliwa, BAZECHA ilizaliwa, BAWACHA ilizaliwa. Kwa ni wajibu wa haya mabaraza kila mwaka hii tarehe kukumbuka kuzaliwa kwa mabaraza. Najua zinaadhimisha siku za makundi, siku ya wazee duniani tarehe 1 Oktoba ni ya wazee wote duniani. Siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 ni ya wanawake wote duniani. Siku ya vijana duniani tarehe 12 mwezi wa 8 ni ya vijana wote duniani. Lakini siku ya wazee wa Chadema kukumbuka kuanzishwa kwa baraza lao, vijana wa Chadema kukumbuka kuanzishwa kwa baraza lao, Wanawake wa Chadema kukumbuka kuanzishwa kwa baraza lao ni tarehe 13 Agosti. Siku ya kukumbuka kuanzishwa kwa kanda za chama, kwa sababu ndo ziliingizwa kwenye katiba ya chama, ni tarehe 13 Agosti. Kwa hiyo kanda zinatakiwa zikumbuke kwamba hapa ndio kanda zilianza. Kwa hiyo uundaji ulichukua mchakato kidogo wa kukamilisha kanuni na miundo, lakini uamuzi wa kwamba kanda zimeingizwa kwenye katiba na zimetajwa kwenye katiba ilikuwa tarehe 13 Agosti. Na tulifanya uamuzi ikiwa ni kutekeleza sera ya majimbo au sera ya mfumo mpya wa utawala, ugatuaji. Tukasema sisi tunasema nchi hii itengenezwe katika mfumo ambao madaraka yatapelekwa kwa watu, rasilimali zitatokana na maeneo husika, maamuzi yatatokana na maeneo husika. Kwa nini tunahubiri kitaifa kwenye katiba mpya? Kwa nini tusianzie ndani ya chama? Kwa ndio ikaingizwa hii muundo wa kanda kwenye kwa kanda nazo zinapaswa kuazimisha, misingi inapaswa kuazimisha, sababu ndio siku misingi imeingizwa kwenye katiba. Na tulikuwa na mjadala mzito sana hapa. Tulitaka kufanya mabadiliko kwenye kutoka tawi chini, zamani ilikuwa tawi dogo. Tukataka kupanua wigo wa idadi ya watu na kuanzisha mabalozi wa nyumba kumi ili kupambana na CCM kuanzia chini. Tulipokuwa kwenye retreat Sunrise, na watu wakapendekeza ngazi yetu ya chama tuite Mzizi, ili ikiitwa Mzizi tawi liko juu, mzizi uko chini. Nakumbuka kama sitakuwa nakosea, marehemu Mzee Masinde akasema neno mzizi katika baadhi ya tamaduni, kuna baadhi ya lugha inaweza kawa neno zito kidogo, yani kama alikubaliki kidogo hivi. Na kwa hiyo akasema tubadili jina. Kwa hiyo tukabishana pale, mwisho tukasema hiki chama tukifikiri kama mtu anajenga nyumba, kama mtu anajenga gorofa, mahali pa kuanzia kwenye msingi. Kwa hiyo ngazi ya chini kabisa ya chama iwe ni msingi. Tupanue idadi ya watu na ndani ya msingi kuwe na balozi, ili tuwe na mfumo wa kupambana na mabalozi wa CCM ambao wanatumika. Kwa tukaingiza vile mabalozi kwenye chama. Na hiki mimi nakisema ni cha muhimu sana kwa sababu kuanzia miaka michache iliyopita kuna trendi ndani ya serikali sasa hizi. Wanataka kuingiza mfumo wa mabalozi wa nyumba kumi kwenye sheria kwa kisingizio cha kuimarisha ulinzi na usalama. Lakini kumbe nia ya CCM na serikali ni kuhalalisha mabalozi wa CCM ambao sio viongozi wa serikali, sio wajumbe wa serikali ya mtaa wala si wenye viti wa serikali ya mtaa, watambulike kiserikali na pengine waanze kulipwa kupitia pesa za umma. Kinakuja hicho kitu. Kilikuja mara kwanza tukakipinga chini kwa chini, kimekuja na kwenye kuna moja ya ripoti, iweza ripoti ya Chande au ripoti ya tume ya haki jinai, kuna ripoti mojawapo vile ina pendekezo ya kwamba mfumo wa mabalozi wa nyumba kumi urasimishwe. Hicho kitu ni hatari sana kikifanyika, kwa sababu CCM wata abuse. Lakini namna ya ku counteract hicho kinachokuja ni Chadema kuimarisha ngazi ya msingi, ikiwemo kuhakikisha tunakuwa na mabalozi maeneo mbalimbali, ili mtu akienda, mimi huwa nikiitwa polisi au nikiitwa pote pale, nikiambiwa taja balozi wako wa nyumba kumi, sitaji balozi wa CCM, nataja kiongozi wangu wa Chadema ndio balozi wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku umma wa watu ambao hawaamini kwenye mabalozi wa CCM waukatae mfumo. Sasa swali lako la msingi ni kwa nini miaka ya nyuma hatujaadhimisha? Nimesema mimi siamini kama hii ni tukio la kuadhimishwa kila mwaka. Hii miaka 20 ilipaswa liadhimishwe miaka 10. Ilipotimia miaka 10 tarehe 13 August 2016 ilipaswa tuadhimishe.
2016.
Na nakumbuka nilipendekeza kwenye vikao vyetu wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu kwamba hebu tutathmini miaka 10 iliyopita. Lakini wakati huo wazo halikukubalika sana. Sasa miaka 20 ni symbolic. 10, 10, 20 ni wakati mwafaka kutathmini. Tukio ambalo inabidi liazimishwe kila mwaka, naamini kwa chama kizima, sio mabaraza peke yake au kanda peke yake, ni tarehe 21 Januari ambayo tumekubaliana kwenye vikao kwamba tutaitumia kama ndio siku ya kuzaliwa kwa Chadema, kwa sababu ni siku ambayo Chadema imepata cheti cha usajili kamili, cheti namba 3.
birthday,
Chadema haijaanzishwa tarehe 21 Januari 93. Imeanzishwa tarehe 28 mwezi Mei mwaka 92. Lakini tulikubaliana kwenye kamati kuu ya chama kwamba siku ambayo tukumbuke nchi nzima, chama kizima, kila mwaka Isiwe tarehe 28 mwezi wa 5 ya kuanzishwa 92, bali tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 93, ambayo sasa ndio kumbukumbu ya chama kupata usajili kamili. Kwa hii ndio ambayo na mimi nashauri, hii ndio ambayo kila mwaka chama kiadhimishe 21 Januari. Lakini hii ya 13 August inapaswa kubaki kwenye historia na iwepo kwenye historia kwamba kuna kitu fulani kilifanyika kikubwa, sababu mpaka chama cha siasa kifanye uamuzi wa kwamba kinafanya uzinduzi mpya. Yaani chama kilikuwepo, kiliasisiwa, kilianza, kilisajiliwa. 10 years later au baada ya muda fulani chama kinasema kinazinduliwa upya. Ilikuwa tukio kubwa sana. Kwa ni tukio ambalo halipaswi kusahaulika kwenye historia ya chama, hata kama halikumbukwi kila mwaka kwa vipindi, kwa sababu ndio kimefikisha chama kilipofika.
Okay. Kuna hii sasa hivi Chadema inaungwa mkono na vijana wengi sana ambao wana nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii ambako dunia ipo huko. Nasema dunia ipo kiganjani sasa hivi. Na niliwahi kufanya interview kwenye chombo fulani cha habari. Kuna mwana CCM alifika akasema Chadema mnatengeneza account fake kwenye mitandao ya kijamii, ndio hiyo inaleta kwamba nyinyi mnaungwa sana mkono na vitu kama hivi. Unadhani kitu gani mlikifanya kwenye kuzaliwa upya kwa Chadema mwaka 2006 ambacho kilikonga nyoyo za vijana wengi sana mpaka hiki chama kina kundi kubwa la vijana ambao linawaunga mkono?
Mambo makubwa matatu. Kwanza, kuanzishwa kwa BAVICHA. Kuanzishwa kwa BAVICHA kulifanya kwamba kuwe na chombo cha vijana wenyewe na vijana wapate platform. Kabla ya hapo chama kilikuwa kina vitu vinaitwa kamati za vijana, na mwenyekiti na katibu wa vijana walikuwa wanaingia kwenye kamati ya utendaji ya chama. Kwa chama hakikuwa na vyombo vya vijana peke yao. Kwa hiyo kilikuwa hakiwezi kuwa na uongozi mpana wa vijana na vijana hawezi kuwa huru. Kwa kuanzishwa kwa BAVICHA kumetengeneza nafasi kwa vijana kuonekana. Kwa hiyo unaona kwanza BAVICHA ilianzishwa, nilikuwa mkurugenzi, kaanzisha 2009, nilikuwa na uwezo wa kugombea kwa maana ya umri, lakini sikugombea. Nikasema nitasimamia uchaguzi pamoja na wazee. Uchaguzi ukavurugika, ukasogezwa mbele, ikabidi niendelee kuongoza BAVICHA wakati ishakuwa BAVICHA kati ya 2006 mpaka 2011. Then ndo akapatikana John Heche kama mwenyekiti ambaye sasa ni mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama, wakaongoza na generation yao, wakatoka ikaja generation nyingine. Kwa BAVICHA imeprofile vijana na imekuwa kitalu. Kwa decision ya kuanzisha BAVICHA imevutia vijana na imetengeneza chombo cha vijana. Hilo la kwanza. La pili, uamuzi wa chama, wazee wa wakati huo, Mzee Mtei, Mzee Makani na wazee wengine, kufungua milango ya kukikabidhi chama kwa vijana. Kwa hiyo transition ilianza pale wazee walipokubali wabunge wakati huo, wakina Dr. Slaa, Mwenyekiti Mbowe, mstaafu, wafanye reform ndani ya chama. Kwa wakaanza zile harakati. Kwa hatimaye uongozi ukabadilika. Mzee Makani akakabidhi kwa mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Makani akakabidhi. Mwenyekiti Mbowe wakati anaingia kwa mwenyekiti wakati wa 2004, kwa mtu aliyezaliwa 61, unaweza kuona aliingia akiwa sio kwenye age bracket ya ujana ya 35 kushuka chini, lakini alikuwa relatively young. Akaanza kuongoza. Kwa alipoingia akafungua milango na yeye pamoja na katibu mkuu mstaafu Dr. Slaa kwa vijana kuchukua nafasi za uongozi. Kwa sasa ndio wengine tukaingia. Kwa sisi kuingia kwetu, na kwa sababu tulitoka tukiwa tumetoka kwenye harakati za vijana, tunafahamika sana kwenye cycle za vijana. Zitto, Halima, mimi na wengine, ika attract. Sasa tulipoingia kugombea uchaguzi ikaongeza mvuto zaidi kwa vijana. Mimi sikutangazwa kushinda, na kubaliana na Dasuzi kwamba tulishinda 2005 tukaibiwa. Zitto akashinda, akaingia bungeni, kukateuliwa wabunge, miongoni mwao akawepo vile wabunge wa viti maalum baadhi ambao wengine walikuwa vijana, Wakina Halima Mdee.
Kina Halima Mdee.
Ile kazi ya bungeni ya vijana ikaleta matumaini kwamba kumbe vijana wanaweza kuongoza, na kazi ya nje ya bunge nayo combination ikaleta matumaini kwa vijana. Na hii sio bahati nasibu. Chama hiki kilipoanzishwa, CCM ilikuwa na kauli mbiu vijana ni taifa la kesho.
Wasubiri mpaka kesho.
Wasubiri. Mzee Mtei na Mzee Makani, mkutano wa kwanza kabisa wanafanya Mnazi Mmoja, baada ya chama kuwa kimeruhusiwa sasa kufanya mikutano ya kujitambulisha, wakatangaza kauli mbiu ya Chadema wakati inaasisiwa kwamba mwananchi nambari 1, vijana taifa la leo. Kwa hiyo wakawa na kauli mbiu. Kwa ile spirit ya vijana ni taifa la leo ilianza toka wakati huo, ikaendelezwa. Kwa hiyo mimi naamini vijana kuingia bungeni kupitia Chadema, vijana kuongoza BAVICHA ilisaidia. Lakini cha tatu kikubwa ni kuamua kabisa deliberate kufanya harakati za siasa vyuo vikuu. Kwa hiyo 2005 tukafanya kongamano la kwanza Billicanas pale, serikali ya wanafunzi Daruso, wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakatoka kutoka Mlimani mpaka Billicanas, tukafanya kongamano. 2006 tukafanya tena makongamano kadhaa. 2007 tukaenda South Mwanza, tukaenda mimi, mwenyekiti Mbowe wakati akiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti marehemu Chacha Wango, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, tukaenda kufungua tawi pale. Ndo breed hiyo ya kina Mheshimiwa John Heche, walikuwepo kina Machari, Mkosamali, Wenje, ambao baadhi yao baadaye wakaenda kuwa wabunge wa vyama vingine, wengine wakawa bunge Chadema, lakini pale South Mwanza ukawa na harakati.
Wakati Heche ndo alikuwa katibu pale wa tawi.
Tukamaliza South, tukaenda Morogoro, tukafanya SUA, tukafanya Mzumbe. Kwa ile siasa za kuunganisha harakati za wanafunzi zikatengeneza mvuto kwa vijana ambao wakafanya chuoni, lakini walipotoka wakafanya maeneo mengine. Tukaenda mbele zaidi, tukatengeneza kitu wakati huo nikiwa mkurugenzi wa vijana kinaitwa Y4C, Youth for Change, kwamba tukaangalia kwenye sekta binafsi na sekta ya umma, vijana wanaofanya kazi serikalini, makampuni ya kibiashara, mashirika ya simu, benki na kadhalika, lakini wenye umri wa vijana, tukawa recruit, tukakutana, tukafanya tukio kubwa sana pale Istana, ndio likazaliwa kitu kinachoitwa Y4C. Kwa wao wakaanza kudrive hizo harakati. Ile Y4C, Youth for Change, ndio baadaye chama kikaamua kuichukua kuwa M4C, Movement for Change, lakini ilianzia kwa upande wa hizo harakati za vijana. Kwa hiyo ilisaidia. Lakini mwisho ni ukuaji wa mitandao ya kijamii. Wakati sisi tunafanya harakati za vijana, internet ilikuwa haijakolea sana Tanzania. Internet inafanywa kupitia internet cafes. Haijafika kwenye smartphone saizi, kila mtu ana internet, watu wengi wana internet kiganjani mwao. Lakini wakati internet inaanza kupanuka, kizazi hiki kilianza kuitumia. Kwa kulikuwa na majukwaa ya majadiliano wakati huo. Wakati huo hizi Facebook, Insta, X hazikuwa zimepeak sana. Lakini platforms zilikuwa ni websites na discussion forum. Kulikuwa kuna mijadala kwenye mitandao kama Hotwire, mtandao unaitwa Jambo Forum, baadaye ndo ukageuka kwa Jamii Forums. Na baadaye sasa penetration ikaanza Facebook, kwa sababu Facebook ndio ilitangulia, ikaendelea. Kwa ile mitandao ya kijamii na zile harakati za Chadema vikaungana. Sasa hivi kizazi cha sasa kimefika mbali sana. Yaani kizazi hiki cha Gen Z kimefika mbali kweli kweli. Na internet nayo imefika mbali kweli kweli. Kwa kama kuna jambo ambalo ningekishauri chama kwa sasa na tunapokwenda mbele ni kuwekeza sana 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 sana, ukiondoa kuwekeza kwenye misingi, ni kuwekeza sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna namna ambayo serikali hii pamoja na udhalimu na uharamu wake na ndio maana waliharakisha sana kupeleka bungeni zile Cyber Crime Act. Nakumbuka tulikuwa na mjadala mpaka saa 5 usiku na Lissu tunapinga vifungu vya Cyber Crime Act wakati wa Kikwete, kwa sababu walikuwa wanaona trend ya mitandao inakwenda wapi. Lakini pamoja na jitihada zao hawawezi, kwa sababu suluhisho pekee ni kuzima internet. Hawezi kuzima internet muda mrefu. Waliweza wakati wa uchaguzi, lakini hawawezi kuzima kwa muda mrefu. Kwa kama tukiwekeza nguvu kubwa sana kwenye mitandao, na mimi naamini madai ya katiba mpya, madai ya Lissu kuwa huru na hatimaye hatua za kuiondoa sisi madarakani zitachangiwa na zitafanikiwa haraka sana. Kwa tuendelee kuwekeza kwenye mitandao ya kijamii.
Nina maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza, Chadema imekuwa ina operation kadha wa kadha, tokea Sankara, M4C na nyingine. Operation ipi ilikuwa na mafanikio sana?
Ni ngumu sana kwa kusema moja, kwa sababu kila moja ilikuwa na malengo fulani.
Okay.
Operation ya No Reform No Election imefanikiwa. Hii ni recent. Mpaka sasa nchi iko hapa ilipofika, tuko kwenye mtanziko, kuna matatizo, kuna mauaji yametokea, lakini kila mtu anakubali sasa Tanzania inahitaji katiba mpya haraka sana. Kwa hiyo unaweza kusema umefanikiwa kwenye eneo hilo na msimamo huo umefanya reform. Hii ni recent, nimeanzia mwisho. Lakini operation ya kupinga ufisadi na kutetea rasilimali za taifa ambayo ilikuwa ni operation ya pili naweza kusema baada ya operation ya Chadema ni Tawi na baadaye ikageuka kuwa Chadema ni Msingi. Ilifanikiwa wakati ule 2007 2008. Waziri Karamagi wakati ule kwenye kashfa ya kusaini mkataba Uingereza wa madini wa Buzwagi, ikafanya serikali iunde kamati ya Bomani, ingawaje baadaye kamati ile ikadivert kutoka pale ambapo ndio tutakiwa kwenda ikaenda tofauti.
Madini,
Hoja ya ufisadi wa EPA ilisababisha shake up kubwa kwenye serikali, lakini na wakati huo ikaungana na hoja ya Richmond ambayo ikasababisha waziri mkuu kujiuzuru na nini. Kabla yalitokea bungeni 2008, yalitanguliwa na ziara ya operation 2007 maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo na yenyewe ilikuwa na mafanikio yake fulani. Ukija M4C nayo kuna maeneo ambayo unaweza ukasema chama kimefanikiwa hapa kwa sababu ya mchango wa operation M4C. Ukija operation Sangara, tuliposhinda Tarime baada ya kushingiziwa kwamba tumemuua Wangwe, tukafesi huo propaganda za uongo za CCM, tukakabili tukashinda ubunge na udiwani pale Tarime. Tulipotoka pale tukawa na salamu mambo kama Tarime, wakati tunaenda Tarime tulikuwa na salamu mambo kama Kenya. Tulipoanza kuingia sasa kwenda kutumia momentum ya ushindi wa Tarime kuingiza operation, tukasema kwa sababu tuko kanda ya Ziwa tutumie Sangara kama simu mapambano. Kwa tukafanya operation Sangara ukanda huo tukazunguka mpaka tukafika Mbeya, tukazunguka na yenyewe ina mchango wake. Kuna maeneo tulikuja kushinda baadaye, vijiji, vitongoji, mitaa, wabunge kutokana na ile operation. Kwa naweza kusema kwamba kila operation ilikuwa na mafanikio yake. Kuna operation ambazo tuliamua kuzifanya kimya kimya. Yaani tulikuwa tunafanya operation mpaka tunawaambia wanaofanya operation wasirushe picha kwenye mtandao. Operation za grassroots kwa kujenga network chini. Zilikuwa na changamoto zake, kuna maeneo kuwa na mapungufu, lakini kuna maeneo kuwa na mafanikio. Kama kusingekuwa na operation underground za ujenzi wa chama kimya kimya, chini kwa chini, baada ya Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara 2016, wasingepora uchaguzi wa 2019. Ungekuwa na uchaguzi. Kwa kuwa walituzuia siasa miaka mitatu. Yet pamoja na kuwa walituzuia, kuna operation ilifanyika kimya kimya for 3 years. Ilipofika 2019, Magufuli akajua kabisa akiruhusu uchaguzi tu 2019, CCM inashindwa kwenye vijiji, vitongoji, maeneo mengi ya nchi. Kwa sababu Chadema imekaa kama imelala, kumbe ni moto huko chini kwa chini. Kwa suluhisho ikawa nini? Suluhisho ikawa ondoa wagombea, kata wagombea. Ndio maana 2019 watu wakainguliwa sana. Kwa kifupi naweza kusema kwamba operation zetu kila moja ina mafanikio yake, ina mapungufu yake, lakini zote zimechangia kwenye kufanya chama kifike hapa. Kwa sasa naweza kusema kwamba tumefanikiwa hii operation ya katiba mpya Free Tundu Lissu, kwamba sasa wimbo wa katiba unaimbwa na kila mmoja, mpaka watawala nao wanajaribu kuimba katika lugha ya tofauti wimbo wa katiba. Sasa tunachotakiwa tu kwa maoni yangu ni moja, kuongeza nguvu kwenye operation ya katiba mpya Free Tundu Lissu kwa nguvu sana, na tujitahidi kwamba moja ya legacy ya kizazi kipya cha viongozi wa Chadema hiyo ni kuhakikisha kwamba Tanzania imepata katiba mpya. Hilo la kwanza. Kila pili, ni lazima kwa hali tulionayo sasa, na hili nizungumze zaidi na viongozi wa misingi, matawi, kata, pamoja na mikutano ya hadhara, Ni lazima nguvu kubwa sana iwekwe kwenye kazi ya chini kwa chini, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, kuimarisha misingi, kuimarisha kata, kuimarisha matawi, ili hata kama serikali haramu ikianguka leo, halafu tukapata reform za kuwezesha uchaguzi wa haki leo, li mtandao letu lote la chama, organization yetu yote iwe thabiti kwa kiwango ambacho kipenga kikipulizwa hata kwa muda mfupi tu, tumejiandaa, tunaitoa CCM madarakani. Kwa lazima tuyafanye yote. Juu tuendelee na mapambano ya katiba mpya, Free Tundu Lissu, lakini chini misingi, kata, matawi, ufanye kazi sana ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, usajili wa wanachama kidijitali, kuisha wanachama waliopo, ili chama kifanye hiyo operation ambayo itakuwa na ujenzi wa chama.
Ya, swali langu la mwisho. Unapofanya mabadiliko ya jambo fulani unakuwa na expectations kwamba nafanya haya ili yanisaidie kufika mahala fulani. Yalifanyika haya mabadiliko mwaka 2006. Sasa hivi tunaadhimisha miaka 20. Ukipima kwenye KPI unaona yamefanikiwa kwa kiwango gani? Zile expectations za wakati ule na sasa hivi ukiangalia hapa tulipofika toka mwaka 2006, asilimia ngapi?
Nitumie kauli kuliko asilimia. Tumefanikiwa kuitoa Chadema kuwa Tumaini Jipya, kwa sababu wakati tulizindua ilikuwa inaonekana chama kipya. Kimeanzishwa siku nyingi lakini ni kipya. Ndio maana tukafanya uzinduzi mpya. Tumetoka kutoka kuwa Tumaini Jipya, tumekuwa Tumaini Kuu. Kwa hiyo ni mafanikio. Tumetoka kutoka kuwa chama cha upinzani cha tatu, tumevuka tukawa chama kikuu cha upinzani. Sasa tumeshatoka kuwa chama kikuu cha upinzani, ni chama kikuu cha siasa Tanzania. Hayo ni mafanikio. Tume graduate, tumetoka kutoka kwenye kuandika katiba mpya ya chama, kufikiria inward. Sasa hivi tumevuka, ni chama kinachoongoza Watanzania kuandika katiba mpya ya nchi. Hayo ni mafanikio. Kwa hiyo tulichobakisha ambacho ndio kama nitaweka mzani nitasema hapo kidogo mzani umeshuka, ni kwamba huu mfumo wa chama dola hatujaweza kupambana nao kwa ukamilifu kwa kiwango cha kuiondoa CCM madarakani. CCM haikubaliki. Watanzania wana imani na Chadema, Watanzania wana matumaini na Chadema. Lakini 2005 wameua watu, wamebaki madarakani. Sasa hivi tunataka waondoke. Tunataka ukweli, haki, uwajibikaji, tunataka reform. 2024 wameengua wagombea. 2020 wameengua wagombea, wakaiba na uchaguzi, wakaweka na masanduku ya kura, matokeo huko ndani kwenye masanduku. 2019 waliengua wagombea. Sisi tuitakiwa tuwe tumeishinda sisi. Naweza kusema kwa hakika kwa msuli hivi, kwa karibu, kwa nguvu, kwa shida kidogo 2010. Lakini kwa hakika kabisa 2015 ilipaswa tu tumeshaondoa CCM madarakani. Kwa kitendo cha CCM kuendelea kubaki madarakani toka 2015 mpaka leo 2026, manake ni kwamba kuna mahali tunaweza kusema hatujafanikiwa vya kutosha. Najua chanzo si cha ndani sana, yani si chetu sisi. Chanzo ni mifumo yetu ya utawala, katiba iliyopo, chama dola kuwa muda mrefu, chama Tanzania kuwa chini ya mfumo wa chama kimoja kwa miaka mingi toka 65, mifumo yetu ya sekta zingine ikiwemo sekta binafsi kutokuunga mkono mabadiliko kwa waziwazi na kwa nguvu kama nchi nyingine ambazo sekta binafsi inaingiza nguvu kabisa katika siasa, vyama dhaifu vya wafanyakazi, asasi za kiraia, vyombo vya habari kutokuwa huru. Kuna fakta nyingi zinazofanya tukue tumechelewa hiyo safari. Lakini pamoja na fakta za nje, mimi wanasema hivi, mwizi akikuibia haitokani tu na ujuzi wa mwizi peke yake.
inatokana vile vile na inawezekana kuna mahali fulani kulikuwa na mwanya wa kufanya mwizi ya kuibia. Umeshanipata eh? Kwa hiyo na kimantiki naona kwamba pengine tungeweza kufanya zaidi pamoja na ugumu tulionao, na lakini na matumaini kwamba hapa tulipo sasa hivi na uamuzi tuliochukua mgumu sana wa no reform no election, uamuzi ambao ukiangalia historia ya siasa Tanzania ilikuwa uchukuliwe mwaka 93, chaguzi za mwanzo zile, na hasa 95 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Kulikuwa na mjadala miongoni mwa upinzani kwamba tusishiriki uchaguzi mpaka katiba mpya, tusishiriki mpaka uchaguzi mpaka major reforms za kiuchaguzi. Lakini wakati ule baada ya fakta ya Mrema kucross kutoka CCM kuhamia NCCR, kuna baadhi ya watu wakasema sasa kwa hili wimbi lililopo tushiriki uchaguzi. Kwa vyama vikaingia kwenye uchaguzi. Tukotoka wakati huo kukawa na trend ya matatizo. Zanzibar yakawa inaonekana waziwazi, huku bara yakawepo, lakini yakawa kwa nje hivi yaonekana, lakini kumbe yapo. Sasa kile ambacho kilikuwa kifanyike 95, Chadema tumekifanya 2005, 2025. No reforms, no election. Kimeleta madhara, yes. Watawala wamekitumia kuua watu, yes. Tunataka ukweli, haki, uwajibikaji, yes. Lakini katikati ya yote ni kwamba sasa Tanzania, kila mtu mwenye akili timamu, hata kama yuko ndani ya utawala, hata kama mdomoni atasema hivi, lakini ndani ya nafsi yake anasema kwa uimla na udikteta wa awamu ya Magufuli na haya ya sasa na nchi yetu ilivyo, katiba mpya haiepukiki. Kwa namna ambavyo sasa Tanzania haina uchaguzi, katiba mpya haiepukiki. Kwa sasa jambo hili limekuwa la wote. Kwa kazi yetu tumalize kipande kidogo kilichobaki, lakini tukimalize kwa haraka. Mimi faraja yangu tu ni kwamba Watanzania wana imani sana. Leo asubuhi wakati natoka nyumbani napita Mwenge pale, nimetoka Mwenge hivi nakaribia Moroko, tuko kwenye foleni, akasimama kijana mmoja amevaa t-shirt ya kijani, dereva wa bajaji, ana bajaji ya kijani, akasimamisha bajaji katikati ya magari yanapita na foleni, akashuka kwenye bajaji yake, akaja akatuletea noti mbili, noti moja shilingi 1000, noti nyingine 1000. Akasema nawapa tone tone langu, na akatumia maneno akasema, hapa ndipo moyo wangu ulipo. Sasa kama Watanzania wamefikia stage hiyo, Chadema imeshavuka, sio tena chama cha siasa cha wanachama, ni imani ya Watanzania, ni matumaini ya Watanzania, ni maisha ya watu. Kwa hiyo tuendelee tu kuimaliza safari iliyobaki ya kupata katiba mpya na kuiondoa sisi madarakani. Naamini tunaweza mapema sana kwa hali ya nchi ilivyo sasa. Kwa hilo ndio.
Una neno lolote la mwisho la kuambia wanachadema na Watanzania?
Mimi kubwa ni moja, tuishi falsafa ya nguvu ya umma, people's power, kwamba umma ndio wenye mamlaka, umma ndio wenye baraka, umma ndio wenye maamuzi. Tuunganishe umma wote, tusifikirie Chadema ni chama cha wanachadema, tusifikirie Chadema ni chama cha viongozi. Tukione Chadema kuwa ni chama cha watu, ni chama cha umma, ni jukwaa la watu wote bila kujali ni wanachama sio wanachama, kulitumia kuleta mabadiliko na haki katika taifa. Hilo la kwanza. La pili, hivi vitu vyetu hivi tusivione tu kama urembo, tuvione kama ni utambulisho, tuvione kama ni misingi. Kwa hiyo mwanachadema unavyovaa sare ya chama, usivae tu kwa sababu imependeza. Sawa, imependeza, lakini ishi ukweli, ishi uadilifu, Ishi amani, nyeupe. Ishi nguvu ya umma, ishi watu, ishi Waafrika, nyeusi. Ishi haki, tetea rasilimali za taifa, tafuta umoja. Bluu bahari. Nyekundu hii, jione, kumbuke watu waliokufa. Na sasa hizi, unajua wakati huo wakati tunazungumza 2006 kwamba rangi nyekundu ishara ya watu waliouawa kwenye mapambano, ilikuwa ni abstract term. Mimi nakumbuka niliandika makala mbili, moja niliandika Rai, nyingine nikaandika gazeti lingine, kufafanua kuhusu kwa nini tumeingiza rangi nyekundu na nini. Ilikuwa inaonekana abstract, kwa najitetea kwa sababu tulikuwa tunazungumza history. Tunazungumza history ya kina Kinjeketile, kina Mkwawa, vita vya Majimaji, unazungumza mapinduzi, unazungumzia Zanzibar kidogo, na unazungumza kuhusu mifano ambayo kwa kijana wa kizazi cha wakati huo unayemwambia anaiona ni abstract, haishikiki. Lakini sasa hivi baada ya watu wetu kuuawa, watu wetu kutekwa, baada ya mauaji ya watu wengi 29 Oktoba na siku zilizofuatia, kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu ya haki. Sasa hii rangi nyekundu ya uzalendo na ushujaa ni halisi sana, kwa sababu tunao mashujaa wa demokrasia ambao wengine tulikuwa nao humu. Yaani unamkumbuka Ali Kibao, naona aliuawa, alitekwa. Rai yangu kwa wanachadema, hizi damu za watu zilizomwagika kwa sababu ya struggle tuziheshimu, tuzienzi. Na kwa sababu kuna watu wamekufa kwa sababu ya hii struggle ya haki, uhuru, demokrasia, asitokee mwanachadema yoyote, iwe ni kwa sababu ya pesa, iwe ni kwa sababu nyingine yoyote, akasaliti damu za waliokufa na matumaini ya Watanzania katika mapambano ya haki. Hilo ndo rai yangu kwa Watanzania na wanachadema.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni kushukuru sana. Naomba tu niahidi jambo moja. Mimi naona bado hatujakikamua vizuri kichwa chako. Tukubaliane hapa mbele ya dunia inayotuangalia, tuwe na series ya vipindi hivi, Fahamu Chadema. Yaani naona kuna mambo mengi kichwa chako kimeyabeba. Natamani nikupunguzie ili usizeeke upesi.
Sio mimi peke yangu. Mimi ningeshauri unajua ukiangalia zile picha za ile tukio kwa mfano, unaweza ukaona sura mule ukasema hii sura kumbe huyu alikuwepo. Kwa huyu naye ana la kwake la kusimulia. Yaani kuna watu wana masimulizi, ukikaa na waliokuwa madereva wa kwanza kwanza wa chama, walinzi wa chama, masekretari. Kuna watu wana masimulizi waliokuwa kwenye vikao huko, kuna watu wana masimulizi. Muhimu huu utamaduni wa masimulizi uendelee. Kwenye mila za Kiafrika kuna kitu kinaitwa oral tradition. Oral tradition ni ile mfumo ya kutransfer urithi kutoka kizazi kimoja mpaka kingine kwa masimulizi tu. Kwa masimulizi, kwa sababu sio kila kitu kimeandikwa. Kwa hiyo utamaduni wa masimulizi uendelee. Lakini ushauri wangu vile vile ni kwamba masimulizi yetu yasiishie kwenye swala la historia ya Chadema na mapito ya Chadema peke yake. Sasa hivi tuna jambo kubwa sana la mchakato wa katiba. Hili peke yake kuna masimulizi mengi sana. Na kuna mengi sana yalitokea kati ya 2011, 12, 13, 14 kuhusu mchakato wa katiba, ambaye ana wasimulizi wengi. Wengine wako ndani ya Chadema, wengine wako nje ya Chadema kwenye taasisi za dini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, makundi mbalimbali. Tukitengeneza vile vile mpango wa masimulizi, mazungumzo kuhusu mchakato wa katiba, tutakuwa na episodi nyingi sana. Kuna episodi za Ijue Chadema na episodi za mchakato wa katiba. Tukiendelea hivyo, mijadala hii itafungua milango ya mabadiliko. Nachokuahidi tu ni kwamba kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyo ni rehemu, na mimi nitashiriki kwenye hiyo mijadala, na najua kuna wengi wengine wangeshiriki.
Asante sana, asante sana kwa wakati wako. Nakushukuru sana.
Asanteni sana.
Asante, asante.
Tanzania yetu.